So siri tena, kilio cha moyo wangu,
Pendo, hebu toa hilo bakuli hapo, linaweza likaungua, lisogeze liweke huko pembeni.
sina la kufanya, so siri tena.
Mama, nikwambie kitu ama nisikwambie?
Niambie mwanangu. Kitu gani hicho? Hebu niambie mziwanda wangu kipenzi. Wewe tena?
Mama, hivi unaweza kumuua mtu pasipo kumpiga au kumgusa?
Sijakuelewa kivipi yani?
Mbona mbadilika mama?
Hauwezi kumuua mtu yoyote pasipokuwa na sababu, na wala hauwezi ukamuua mtu yani umuue tu mradi umuue, yani unatakiwa unieleweshe, yani kumuuaje? Yani wewe ndio unatakiwa uniambie mama, unatakiwa kumuua mtu kwa kitu fulani. Sasa ukiniambia kwamba unaweza kumuua mtu kwa bila kitu chochote, siwezi kukuelewa. Hem, nieleweshe.
Mama, nitakwambia wala usijali, na nikikwambia huna budi kuniamini.
Mbona unaniogopesha wewe mwanangu? Pendo, nashindwa kabisa kukuelewa mtoto ana nini? Kuna kitu gani ambacho ananiambia mimi bado sijakielewa vizuri? Mbona kama ni fumbo? Anyway, nimsubiri, najua atanielekeza.
Sikiliza mwanangu Bigi, mdogo wangu, au vipi?
Ndio
Unajua hii dunia mwanangu ishamkataa mnyonge.
kabisa.
Mimi nakupanga ile uhalisi.
Uhalisia, true life.
Afu life ile hapa lazima uwe na roho. Ushaona?
Ndio.
Afu kwamba vipi?
Ndio.
Yaani hizi namba au vipi?
Ndio.
Utakuwa una roho ngumu.
Roho ngumu.
Kama una roho ngumu babu upate imani.
So utapataje imani ukiwa na kichumba?
Sasa kwa ndo hivyo mdogo wangu, yani nakupanga wewe, unaona mwanangu. Shabomonda mambala kibao nini?
Oa, kitu chenyewe hichi ah.
Unyama yani.
Da.
Yaani usehemu tukifika mdogo wangu au vipi?
Eh.
Yaani kikubwa nini? Mikazo.
Sasa mwanangu unanichukuliaje? Sura unaionaje? Moyo mweusi.
Sura wapi mdogo wangu, sura mbona kama ya mlamba lips hiyo?
Oa mjomba, usione hivi sura.
Sura hataitishi mwanangu.
Oa moyo wa kunguru, jicho la mweo, ulione jicho kisa unanyona tozi ah.
Au sio?
Matozi sio jamii yetu, hapo mimi sio mwema hata kidogo ujue.
Au sio?
Eh.
Unyama.
Nishawaliza sana tutakishua shule huko.
Au sio?
Eh.
Nakubali mwanangu. Sema nini?
Niambie.
Hapa tusikilizie giza. Unajua kule giza ndo
Agiza ndo lenyewe. Mwenyewe.
kule washamba bado wengi.
Da. Oa we, mwenyewe sasa roho yangu giza. Yaani giza linapoingia tu roho yangu nayo isha open giza yani.
Mama, twende kukaone. Njoo mama uone.
Ah, bwana na wewe ukiona mtu amepumzika tu shida.
Twende basi.
Niende kufanyaje?
Wewe twende ukaone mama.
Ni unaye huyu kashakuja na mambo yake. Unaniuzi kama nini?
Sema muona blaza, wewe umeyapima.
Naomba kanjani mwanetu.
Haina noma kanjani, umeyapi?
Naomba nini mwanetu? Mbona sikuelewi unanijia kama hivyo vipi mwanetu?
Wewe mwenyewe unaelewa, usiniambie wewe uelewe blaza, ujue maisha ya kibinadamu ujue blaza.
Ah, mjomba angalia mambo yako mjomba. Tatizo nini kwani? Mbona sikuelewi mjomba? Mbona unaletea wengi?
Sio usilete pigo hizo ujue blaza, ujue maisha ya kibinadamu.
Wa kwanza ya asubuhi sijanywa chai pala nini mjomba? Usitafute kurukia mateke na makila kitu ujue mjomba wangu. Nyesha pagao ujue.
Sema muona blaza, wewe umeyapima. Tomorrow utoboi.
Oa we, hii mbona Kausani?
Mimi nakwambia tomorrow utoboi.
Kausani wa South Africa yeye anakuambia Kausani.
Tomorrow utoboi blaza.
Umeona hii bendera? Hii South Africa mwanangu. Wenyewe wanakuambia Kausani ya kubona.
Hii bongo blaza. Hii bongo blaza. Hii bongo blaza.
Nini maana yake? Kesho nitakuona.
Twende mama.
Wewe bwana.
Mama,
Eh.
Sema umeyapima blaza.
Hiyo South Africa mwanangu.
Kwani wana wanafanya wanapigana nao jamani au?
Maisha South Africa tunataka maisha hayo.
jinsi ya kumuua mtu pasipo kufanya chochote.
Wewe huo mdomo wako huo. Hai, hizo kauli zako hizo.
Nisikilize. Sasa kati ya wale wawili mmoja wapo kesho hatoboi.
Hivi siku hizi umekuwa na tabia gani ya kuona kitu ambacho, hebu twende kwanza nyumbani ndani kanieleze.
Nisikilize.
Babe,
Naam.
mbona uko hivi?
Cecilia, yaani nikwambie kitu vitu ambavyo vinavyonisibu huwezi kuamini. Hapo ninapokuambia nadaiwa kodi mama mwenye nyumba. Na yule mama ni mtata kichizi yani. Yaani kila dakika lazima aje kugonga. Mpaka saa nyingine natoka kutoka kwenye chumba changu naenda narudi usiku manane ili tu kumkwepa. Na kazini kule bado sijajua mshahara. Kwa Kwa hiyo sasa hivi yani sielewi ni kwa yani nifanyaje ili nitoke kwenye hili jambo.
Baby.
Naam.
Yaani kwa hiyo kitu hicho ndo kinachokupa wasiwasi na kukosa amani na raha.
Ndio. Sasa nitafanyaje? Yeye inakuwa kama ndege mwigu. Muda wote mimi natangatanga.
Lakini vitu hivi ni vya kupita tu, unajua. Kwa hiyo visikunyime raha na kukukosesha amani. Inabidi uwe sawa kwa ajili yangu. Si unajua jinsi gani nakupenda.
Ndio.
Kwa hiyo kuhusu hili swala la kodi hilo limeisha.
Imesha vipi baby? Wakati mimi bado ninasumbua.
Wewe usijali, mimi nishakwambia hili swala limeisha. Si ushalifikisha kwangu. Mimi nitafanya mpango, kodi hiyo tutailipa. Nipe siku hii moja tu. Kesho kuna hela yangu naisikilizia hapa, nikishaingizia tu hiyo hela mimi tunalipa hiyo kodi, wala usijali.
Serious.
Ndio.
Hebu. Ah. Sio nisema si serious. Serious unavyosema.
Nakwambia kweli. Kwani kudanganya?
Yeye anasemaje? Hili jambo likitimia, sisi nitakupa mapenzi ambayo hujawahi kuyapata. Nitakupa vitu ambavyo hujawahi kuvipata. Zaidi ya vile ambavyo nakupa. Unajua kusema kweli mimi nakupenda ndani ya moyo wangu. Nusu ya maisha yangu ni wewe. Lakini ndio kuna vitu vidogo vijakaa sawa, sio shetani ambaye anatuingilia. Lakini amini, mimi nusu ya maisha yangu nakupa wewe.
Najua unanipenda na ndio maana uko hapa na mimi.
Unathibitisha kuwa unanipenda?
Mimi nakupenda sana, ndio maana nipo hapa na wewe.
Nakuuliza mara pili, sasa unanipenda?
Baby, nakupenda sana.
Naomba unithibitishie chochote kile ili moyo wangu na nafsi yangu iamini kweli unanipenda na una mapenzi ya dhati na mimi.
Unataka kukuthibitishia. Nifanye nini sasa ili uamini nakupenda?
Chochote unachohisi kwamba ukinithibitishia mimi nitafurahi na moyo wangu utaburudika mno.
Nakupenda sana.
Odi.
Karibu.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo Silvia?
Jambo.
Za nyumbani?
Nzuri tu mama.
Karibu basi, tafuta kitu kae.
Asante, Pendo yupo?
Pendo katoka sasa hivi nimemtuma, ila anakuja muda sio mrefu.
Haya, niambie mama.
Hivi Silvia, naomba nikuulize swali.
Awe mama.
Hivi mbona mwana nani mwenzio rafiki yako kuna vitu ambavyo anaviongea mimi sivielewi?
Maneno gani mama?
Yaani mimi simuelewi, kuna maneno ambayo anaongea ajabu ajabu, yani sijui nikuelezeje.
Mama, mimi Pendo kanizidi cheo.
Haya, amekuzidi cheo gani?
Mama, Pendo ni mwanzilishi chuoni kwetu. Kwa Pendo akisema kitu, darasa zima lazima tutimize. Na akisema kitu lazima kitokee. Kwa tutamsikiliza sana.
Haya.
Haya mamangu, hata usiwaze bwana. Hamna chochote kibaya. Shikamoo.
Mara.
Pendo. Niambie udugu. Safi tu. Naona kwa kujua. Ujambo. Si unajua tena. Sasa nikae nyumbani hapa.
Naona umependeza wenyewe na vijora vyenu.
Asante mama, kaida yetu. Asante mama, kaida yetu. Kwa hiyo asante. Ah, mama bye.
Haya, salimia nyumbani.
Mama baadaye.
Haya.
Mambo.
Mambo yako shwari tu, sijui wewe, maana naona unanichanganya muda mrefu na wewe mambo yaendi, nikikupigia simu simu upokei sometime, unanichanganya sana ujue. Sikiliza bwana, maana mimi nimekusubiria kweli yani. Unajua nimekusubiria umekuwa kama labda watu yani, unajua kama watu wanamsubiria mchungaji kanisani.
Dar es Salaam unajua foleni.
Ah, foleni inatokea wapi?
Nilikuwa kwenye foleni, tusameane. He, tuongee ambao unataka kuniambia.
Unafanyaje sasa? Mimi nakusikiliza wewe.
Mimi
Yaani cha kufanya niambie tu, kesho tunaonana saa ngapi? Hilo ndo la msingi.
kesho naomba tuonane saa 10 jioni. Sehemu gani itakuwa?
Sehemu yoyote tu mimi nitakupigia simu, mimi nitakujuza, nitakwambia sehemu gani tuonane. Mimi nimechoka bwana.
Kwako tu wewe.
Penzi jipya lakini penzi lenyewe linakuwa na kidogo mvutano mvutano.
Bwana we saundi zako nyingi, tatizo la mambo mengi, sijui kule bado hujaachia, sijui vipi, mimi sikuelewi. Wewe ndo kwanza kama unanipanga.
Ah, kule mimi sina mpango nako. Mimi kule sina mpango nako. Mimi niko na wewe bwana. Mimi nakusikiliza wewe. Mimi unajua nina mpango na sasa hivi kama ikiwezekana tuzae tu, tafute hata watoto wa kujifariji.
Yaani unizalishe alafu uniache, mimi maswala hayo tena sitaki. Kama unaweza tukae pamoja, kama ni ndoa tufanye, basi maisha mengine yaendelee. Na huo ndo msimamo wangu, lakini mimi kila kitu kwako nimemaliza.
Sijali basi, haina shida. Mimi tuko pamoja na wewe bwana, mimi si unajua tena jinsi mazingira yalivyo.
Kweli. Kwa hiyo
Mabusu ya kizee haya. Yaani hata jogoo lenyewe aliwiki.
umeanza masiara yako.
Linaenda kuikia nani? Linaenda kuikia nyumbani.
Ah, bwana ushaanza. Mimi tumeongea vizuri, nataka kuniuzi sasa hivi.
Eh. Amna baby. Sasa si unajua tena mapenzi yetu jinsi yalivyo.
Kwa hiyo kesho utanitafuta saa ngapi?
Kesho bwana, sikiliza kitu kimoja. Nitakupigia simu, kuna mazingira uje.
Haya basi poa.
Au sio?
Haya poa, bye.
Kisiki yupo?
Kisiki wa nini?
Nimekuuliza Kisiki yupo?
Na usiku wote unaenda wapi?
Hebu nijibu, yupo au hayupo?
Mwenyewe nijibu swali langu, unaenda wapi?
Watoto wa siku hizi bwana.
Aha, unijui vizuri eh? Ngoja sasa nikuoneshe.
Wow. Sorry. Kupendeza. Welcome again.
Thank you.
Sababu hapo si unafunga kabisa.
Hata sifungu. Alafu baby, hivi mndani mnaishiishi vipi? Mbona sielewi?
Kama ulivyoona. Wewe utafanyaje?
Bibi, nadhani najua vizuri tu. Tangu tupo shule, mi napenda upendo, amani, napenda kujiachia. Sasa nawashangaa humu ndani mlimopanga, watu wa mwenye nyumba siwaelewe.
Baby, wasio wanakwambia siku zote hakuna mwanzo sio kuna mwisho. Sawa? Soon tu kila kitu kitakaa sawa. Na nahisi hapa nitatoka tu. Kwa na amani. Enjoy ukiwa na mimi. Sawa mamangu.
Naomba uhame mapema.
Usijali.
Ili nikwambie kitu Kisiki. Najua unanijali sana kipenzi changu.
Sana.
Kwa naomba utimize hicho nilichokuambia.
Hebu samahani, hebu nipulize kidogo.
Nimeanza basi. Unajua sipendi.
Unanitekenya bwana.
Bwana, umeanza ukorofi.
Basi basi.
Na tuendelee kucheza game. Baby, huyu nani?
Kilio cha moyo, hadithi ya wengi wasioweza kusema. Ndani ya tabasamu kuna maumivu, na ndani ya mapenzi kuna vita. Usimwamini kila anayesema nakupenda, wengine huja kuharibu, sio kuponya.